Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimekusanya baadhi ya mafundisho na mafunzo ni kutokana na yale maswali, ushauri ambao ninaombwa na baadhi ya watabibu wenzangu kwa WhatsApp. Tutibiaje, tufanyeje? Sawa, mimi waweze kawa ni zalau, lakini wako watu jicho lao lipo kwangu, wako nyuma yangu, na si mmoja, si wawili, si 10, si 20, wala si 30, wala si 50, ni wengi. Sasa nimeona nitoe darasa ambalo litasaidia sasa na hata kesho mimi nikiwa sipo au nimeachana na haya mambo ya kufunza ama nimekufa, saa nyingine litaweza kusaidia kwa waganga wowote wa sasa na watakaokuja, na pengine hata wewe umepewa ushauri ama umeombwa ushauri na mtu atibiaje. La mwanzo, eleweni kwamba tiba ni katika amana. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin, enyi wale ambao mmeamini, mcheni Mungu na muwe pamoja na wasema kweli. Yani tiba ya mwanzo, ili uwe mtabibu mzuri lazima uwe mkweli. Qulul haqi wa in kana murra, sema kweli japokuwa chungu. Ukweli ndo kila kitu. Ya ayyuhalladhina amanu, asema enyi ambao mmeamini mcheni Allah, asema waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Mkisema ukweli mambo yenu yatakuwa mepesi. Sasa utakapokuwa mkweli, tiba zako zitakuwa ni nyepesi sana. Wallahi, katika tiba kuna mitihani. Mimi tu mitihani nao kutana nao ni mitihani mikubwa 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 sana. Ukiwa mkweli basi unafanikiwa. Haijalishi je mtu ana mabilioni na matilioni, mwache aende na mamilioni yake. Wewe kuwa mkweli, kwani kwa namna yoyote wewe ni tajiri. Hata aje mtu ana cheo kikubwa namna gani, usiende vile anataka yeye, nenda vile mifumo ya kazi zako zilivyo, kwani wewe ni tajiri kupita yeye, na yeye ulifahamu hilo. Nimeweza kukalili katika hadithi moja ya Mtume. Mtume anasema man tadawa biharami, atakayejitibia katika tiba za haramu yoyote yule, wewe hata mimi, ukiona unajihusisha na tiba za haramu haramu, anasema lam yaji Allahu lahu fihi shifa, Allah hatojalia katika hiyo tiba kupatikana shifa. Ndo utakuta pale pale mnalalamika, mnawafanyia watu tiba aziwi. Yawezekana kwa kuna haramu, na Mungu ameapa kwamba yoyote atakayejitibia ama kuwatibia watu katika haramu, basi Mungu azikubali tiba zake. Hasa pana baadhi ya sifa, kuna baadhi ya sifa ndazitaja. Hizi ni sifa lazima uwe nazo wewe unajiita mganga, haijalishi una umri gani. Pana sifa za kimaumbile, pana sifa za kiharakati, pana sifa za kiakili na pana sifa zenye kupatikana katika maisha ya kila siku. Kalilini: moja, sifa za kimaumbile; mbili, sifa za kiharakati; tatu, sifa za kiakili, na mwisho ambao ni nne, sifa zenye kupatikana katika maisha ya kila siku. Na leo nitajikita katika kuelezea katika sifa za kimaumbile. Sifa za kimaumbile zimebeba matawi. Matawi yake ni haya yafuatayo: ukweli, uaminifu, uwerevu, ushujaa, kuona haya, upole, kuwa na huruma na kuwa na mvuto. Tunaposema mtu huwe mkweli, tunaposema mtu kuwa na kweli, nasema hii ni sifa ambayo inampamba mtu yoyote ili mambo yake yaweze kukaa vizuri. Kama jambo unaliweza, sema jambo hili mimi naliweza, na kama jambo hili uliwezi, sema jambo hili mimi siliwezi. Sema jambo hili mimi siliwezi. Anasema muumini, Mtume anaulizwa muumini anaweza kuwa mzinifu? Akasema ndiyo, mtu anaweza kuwa Muislamu muumini anaswali, lakini akawa mzinifu.
Muumini anaweza kuwa mwizi? Akasema ndiyo, muumini anaweza kuwa mwizi. Lakini akasema muumini anaweza kuwa muongo? Akasema hapana, muumini hawezi kuwa muongo. Simama na sifa za ukweli, utafanikiwa. Mtume anasema hakika ya ukweli unaongoza katika wema, na hakika ya wema unaongoza katika pepo. Na kwa hakika mtu kuwa mkweli mpaka akaandikwa kwa Mwenyezi Mungu kuwa ni mkweli, na kwa hakika mtu anapokuwa muongo na akazidisha uongo wake, kuna wakati huandikwa kwamba ye fulani ni muongo, yani anapigwa muhuri kwamba ni muongo. Kwa hiyo tujitahidi katika kusema kweli, lakini pia kuna wakati ambao unafaa kusema uongo, lieleweke. Kuna wakati kama kufanya suluhu, mfano unaweza kujua na mtu mke wake ndo anayemroga, waweza pale ukachepusha kwa lengo la kuokoa ndoa yao. Kuna wakati unaruhusiwa kusema uongo. Waman utiya hikma faqad utiya khaira kathira, mwenye kupewa hekima basi amepewa khaira nyingi. Lakini pia vile vile inafaa kutumia uongo katika hali ya kupatanisha baina ya wenye kugombana kadhalika. Yani unaweza kutumia uongo, mtu anakuja kwako amekata tamaa, anataka kujiua, unaweza kutumia uongo kwa lengo la kumweka vizuri. Lakini sifa ya pili, sifa ya uaminifu. Uaminifu umegawanyika katika mafungu mawili, uaminifu wa maumbile na uaminifu wa mtu kujifunza. Sijui kama mnanifahamu. Uaminifu wa maumbile, huu ni uaminifu ambao anakuwa nao mtu na kuambatana naye katika umri wake wote. Anasema yawezekana huyu mtabibu manake akawa mtabibu mdogo au akawa mtabibu mkubwa, uaminifu huo utakuwa katika kuzihifadhi amana na mali za watu, wasije wakakutumia watu pesa zao, ama saa nyingine wakaja watu wakaacha mali zao. Kuna watu wanaenda kwa waganga wanaacha dhahabu, wanaacha nini, wewe ukawa ni mwenye kuwafanyia ghushi, basi haipendezi. Lakini pia uaminifu ambao inabidi mtu ajifunze katika maisha ni uaminifu wa dini, ukaijua dini. Lakini pia ukawa na amana ya usikivu na kuona, ukawa na uaminifu wa ulimi, yale ambayo unayoyasema. Lakini ukawa una uaminifu wa moyo na uaminifu wa tupu. Uaminifu wa tupu. Linda sana uchi wako, linda, usiwe mganga wewe ni funua funua. Mimi miongoni mwa watu ambao wanapata mitihani mizito ni miongoni wao pia ni mimi. Yaani wallahi haiwezi kaja mtu ataka kutibiwa, kumbe yeye ataka labda anakutaka mapenzi akakuletea vituko. Hasa kuwa na uaminifu wa tupu, hata aje mwanamke mrembo kiasi gani, maadamu alikuja kufuata tiba, fanya naye tiba na mwambie aende. Lakini pia kuwa na uaminifu katika mke na watoto, wafanyie uaminifu. Wafanyie uaminifu. Sio kwamba Mtume anasema enyi ambao mliamini, zilindeni nafsi zenu na nafsi za ndugu zenu na moto. Yani ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, zikingeni nafsi zenu na nafsi za ndugu zenu. Kwa linda, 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 linda amana ya mke na amana ya watoto. Kurukum rai wa kurukum mas'ulan laiyatihi. Hii nadhani inafahamika. Lakini pia amana ya tumbo, yani kuwa na amana ya tumbo, bimaana kuna watu wengine waganga wengi wanaongoza kwa kuwa na njaa, yani maadamu anapata chakula atafanya mambo yote ya upumbavu. Yani kuwa linda amana yako, tumbo lako ingiza vitu vya halali tu, usiwe tumbo lako unaingiza ingiza, ni maadamu umekula tu. Utaona mganga umekaa wewe umenenepa kwa haramu, minyama imekutoka kwa mambo ya haramu haramu, yani umekaa mwana haramu mwana haramu. Haitakiwi mganga ibidi uwe unaongoza kwa usafi, tumbo lako liwe limekula katika haramu. Lakini pia amana ya kuchuma mali. Mimi naona watabibu wengi wanajisifia, mimi namiliki V8, Lexus, sijui Lexus, namiliki Range, namiliki nini, majumba ya kifahari. Umezichumaje mali zako? Kuwa na uaminifu katika mali. Anasema kwa hakika mganga ama mtabibu anasema kwamba hakuharamisha, yani hakuharamishiwa kukusanya mali, isipokuwa amekatazwa kuishi aliyakuwa yeye ni mwenye kulalamika.
Yani haujakatazwa kukusanya mali, kusanya kiasi utakachoweza, kuwa tajiri bilionea, lakini vile wakusanyaje. Na pia ifai mganga kuwa unalalamika lalamika, mgonjwa anakuja, mimi naishi maisha ya shida, hapo unavyoona mimi nasaidia watu basi tu yani, lakini hapo unavyoona mimi nadaiwa kodi. Mganga usiwe hivyo. Anasema mali iliyokuwa bora ni mali ya mtu ambaye yuko mwema. Lakini pia lazima uwe mwelevu, tawi jingine adhakau, lazima uwe mwelevu. Na katika yale ya uelevu ni ushujaa, ni mtu kuwa shujaa, lakini manake kuwa ni mtu shujaa. Adhakau ni kupokea mambo kwa udhubuti wa akili. Yani kuwa adhakau ni yule ambaye mtu unapokea mambo kwa akili, yani kwa akili kubwa. Ukiletea jambo wewe sio unalipuka. Mgonjwa anakueleza jambo, yeye anahuzunika na wewe unahuzunika, yeye analia na wewe unalia, hapana. Lakini pia kuna azakatu. Sasa nikisema zakatu, yani zukau, jua, bimaana wewe kuwa ni kama jua unawaangazia watu, yani unaowaangazia watu. Jua siku labda likiwa nalo limezima inakuwaje? Manake hata mtu aje na moto wake vipi akukute wewe ni jua, wewe ni mwanga kumpita yeye. Hata aje mtu ambaye ni muelewa kiasi gani akukute wewe ni muelewa kupita yeye. Aje mtu ambaye kasoma saikolojia, kasomaje, bado akifika wewe ummiliki. Sio yeye anakumiliki wewe, anajua huyu zoba, huyu kumbe tapeli, huyu ana njaa, huyu. La, wewe ndio uamiliki watu. Lakini pia kuwa na haya, al-ayau la yati illa bi khairi. Anasema achika kila dini na tabia zake, na tabia za watu wa Mungu ni kuwa na haya. Haya ndo kila kitu, kuwa na aibu mtabibu. Lakini pia upole. Hizi ni sifa ambazo mganga anatakiwa awe nazo. Kuwa mpole, usiwe ni mtu wa kuwakawaka. Mtu mzima huzima hawashwi akawakawaka. Inabidi uwe ni mpole, wapokee watu wa rika zote. Pana mwingine atakuja atapokea simu mbele yako kama nakudharau. Kuna mwingine atakuja atakuuliza maswali ya pumba. Kuna mwingine atakuja ana anachozungumza. Wewe kuwa mpole. Lakini pia sifa nyingine, kuwa na sifa ya huruma, Rahim, Rahman, kuwa na sifa ya urahimu, kuwa na sifa ya ruhuma. Angalia Mungu anamwambia Mtume, lao ungekuwa mkali mwenye moyo mgumu, bila shaka watu wangekukimbia. Mtume anaambiwa. Kwa hiyo pia anasema kwamba kuwa na moyo wa huruma. Yaani Allah anasema huruma zake zimezidi ghadhabu, yani ghadhabu zake. Yani huruma ni hiwe kubwa sana. Huruma ni hiwe kubwa sana. Lakini pia uwe ni mvuto wa kimaumbile. Sema mvuto wa kimaumbile, kuwa mwenye tabia nzuri kwanza, mwenye ulimi mtamu, mwenye sura nzuri ya kucheka wakati wote, mwenye nyuso zilizokunjuka. Umeelewa? Lakini pia kuwa ni mtu ambaye unaweza kuleta mazungumzo yenye kuvutia na kuingiza furaha katika nyoyo za watu, mganga. Lakini pia kuwa unawazoea watu na unazoelewa pindi mtu anapokuingia. Mtu awe anaoga na wewe, lakini akikuingia akute wewe unazoeleka, hauna moyo mgumu, hauna kutukana watu. Yaani mtu sio anakuingia mpaka aje kuzoee miaka na katika mtu akikuingia tu akute wewe ni una furaha au unamchekea. Akija mtu mzima jishushe, akija mtoto mdogo jifanye mtoto, akija mwanamke jifanye mwanamke, kauli zako za kikike, shoga yangu niambie, my friend. Yaani kuwa ni hivyo, utakaa na watu vizuri. Lakini nadhani tuishilizie hapa, tutakuja kuelezea sifa za kiharakati. Tutakuja kuelezea sifa za kiharakati, mambo yatakaa vizuri. Kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, jazakumullahu khair.